Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu sana na karibu tena kabisa katika ziara ya kimasomo mkoani Arusha, ziara ambayo imetutoa kule mjini Zanzibar siku ya jana na tumewasili mkoani Arusha, na ziara hii imeanza katika mkoa huu wa Arusha tukiwa na wanafunzi wa Mafunzo Vocation Training Center. Msihi tu ni kwamba cha kukusihi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Mafunzo Online TV. Lakini pia ziara nzima ambayo tutaifanya huku mkoani Arusha, tutapata kupiga story na wanafunzi, walimu na wenyeji pia ambao wanapatikana huko mkoani Arusha. Langu jina ni Mahir Saidi, nyuma ya kamera ni Lord Combo TZA. Asante. Ambavyo nimekwambia awali, ziara hii ni ya kimasomo ambayo tumefungamana na wanafunzi wa chuo cha Mafunzo Vocation Training Center kuweza kufika hapa katika mkoa wa Arusha. Kama ambavyo nimekwambia awali, tupo na wanafunzi na tutapiga nao story, na huyu ni moja kati ya wanafunzi atajitambulisha, na baada ya hapa atatueleza furaha yake ni ipi. Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji, jina lako ni?
Naitwa Asha Haji Omar, natokea chuo cha Mafunzo Vocational Training Center, pia ni makamu wa rais katika chuo chetu.
Mlianza ziara yenu tangia siku ya jana bila shaka, na leo mpo hapa Masai Culture Museum. Hivi ni kitu gani hasa ambacho umeweza kukifurahia maeneo haya?
Tumefurahia mambo mengi sana ambayo tumeenda sehemu za wanyama, tumepata kujua mambo ambayo tulikuwa hatuyajui. Tunaona tu nyoka lakini tulikuwa hatujui madhara yake yote, lakini leo tumepata kujua mambo mengi sana. Tumekuja sehemu za Masai, kuna mambo mengi hatuyajui huku, lakini leo tumekuja tumepata kuyaona na pia tumejifunza vitu mbalimbali kupitia ziara hii.
Ni moja kati ya wanaziara hii ya kimasomo ambayo tumefanya huku jijini Arusha. Unaweza kutuelezea furaha yako ni ipi kuwa mojawapo ya wanaziara hii?
Furaha yangu siwezi kuielezea, na furaha kwa sababu sijategemea kama naweza kuna siku itatokezea na mimi nitakuja kutembea sehemu kama hii. Ila nashukuru sana uongozi wa chuo chetu umefanya mpaka tumefika leo Arusha.
Okay, asante sana. Bana, huyu ni moja kati ya wanafunzi ambaye ni makamu rais wa chuo cha Mafunzo Vocation Training Center. Hapa nipo na moja kati ya walimu ambao wameambatana na wanafunzi kutokea chuo cha Mafunzo Vocation Training Center. Tutapiga naye story na kuweza kujua mawili matatu kutokea kwake. Habari?
Salama kabisa. Naitwa Isaac Sebastian Mcheri, ni mwalimu wa Mafunzo Vocation Training Center.
Mmewasili tayari katika mkoa huu wa Arusha. Mimi nataka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho ungetamani kukutana nacho kabla ya kurudia kule nyumbani Zanzibar, au tuseme kwamba baada ya kumalizika kwa hii ziara.
Sasa hivi tuko Arusha na tumekuja kwenye sehemu ya wa Arusha wenyewe ambao ni Wamasai, na sasa hivi tunaangalia baadhi ya kacha mbalimbali ambazo Wamasai wanafanya. Kama hapa kuna mbele yangu kuna soko la mnada ambapo Wamasai wanauza ng'ombe na wanasafirisha sehemu mbalimbali East Africa wa kuchinja hapa na mipakani mwa nchi ya Tanzania. Lakini pia tumejifunza vitu mbalimbali ambavyo Wamasai wanafanya, kama hivi sasa hivi wanatengeneza kacha, mavazi yao, tamaduni zao. Kwa hiyo mimi kwa ufupi nimefurahia sana kufika hapa Arusha, lakini zaidi kwenda kujifunza tamaduni za Kiarusha zikoje.
Bila shaka ni hali ya kipekee. Inasemekana kwamba utakapofika mkoani Arusha bila ya kupita hapa, basi utakuwa kidogo kuna mambo ya msingi na muhimu umeweza kuyakosa. Unahisi ni kwa sababu gani ya kipekee hasa mpaka hii inakwenda kwa hivi?
Kwa sababu hapa tunasema Arusha wenyeji wake ni wa Masai, na Wamasai wanaibeba ile ya image pia ya Tanzania na East Africa. Kwa kufika hapa, kama utafika Arusha na usipofika katika sehemu ya Wamasai wenyewe, itakuwa umepunjwa, manake utajifunza vitu mbalimbali kama nilivyosema hapo awali. Utaona tamaduni zao, hawanaishi kwa mazingira ya kuhamahama, ya ufugaji, na hapa mbele yangu unaweza kama unavyoona kwamba wanafuga na kuuza ng'ombe kama tamaduni zao zinavyosema.
Okay, la mwisho mimi nataka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho unajifunza kupitia kabila hili la Wamasai.
Wamasai ni watu wazuri, Wamasai ni wapole, ni watu ambao wanakaribisha watu, wamefika wametupokea, wametueleza baadhi ya tamaduni zao, wametutembeza sehemu mbalimbali ambazo hapa kuna maonyesho ya tamaduni zao na kuona vile kazi zao za mikono ambazo zinawapatia kipato kiuchumi. Kwa hiyo nimefurahia sana.
Okay, asante. Bwana, huyu ni Mr. Isaac ambaye tumeweza kupiga naye story na umemsikia kile ambacho ameenda kukizungumza. Msingi baki hapo hapo, nitakusogezea kile ambacho kinaendelea huko mkoani Arusha. Uso bwana. Bwana, mimi kama ambavyo nimekwambia kwamba sitachoka na sita sita kukusogezea kile ambacho kinaendelea huku mkoani Arusha kupitia chuo cha mafunzo Vocation Training Center ambao tupo nao katika ziara ya kimasomo, ziara ya kipekee kabisa ambayo imesheheni furaha na bashasha katika kila nyuso ya yule ambaye utamtazama ambaye amehudhuria katika ziara hii. Na hapa nipo na mmoja ya wanafunzi ambao wamehudhuria kwenye hii ziara ya kimasomo. Atajitambulisha na baada ya hapo atatuelezea furaha yake ni ipi. Naam, habari yako?
Habari yangu nzuri, nashukuru. Kwa jina naitwa Abdul Nasir Harib Saleh.
Kupitia Mafunzo Online TV, mimi nataka utuambie furaha yako ni ipi baada ya kuhudhuria katika huu mji wa Arusha kama ziara ya kimasomo kupitia Mafunzo Vocation Training Center.
Kiukweli na furaha kubwa sana, kwanza tangu kuanzia kufika katika mapokezi, tumepokelewa vizuri, wametuandalia mazingira mazuri ya ulalaji, ya ukaazi, na hadi sasa wanaendelea kutuenzi vizuri, tunashukuru.
Hivi ni kitu gani hasa ambacho umeweza kukiona katika mji wa Arusha hapa na ukaona hichi ni kitu cha kipekee kabisa ambacho siwezi kukipata mji mwingine wote?
Vipo vitu vingi tu, kwanza mazingira yake ni tofauti na tuliozoea, hali ya hewa yake pia ni tofauti na sehemu nyingine zote, na hata watu wake pia jinsi wanavyoishi ni tofauti na wanavyoishi watu wengine.
Unahisi kuna sababu ya wewe kama mwanafunzi kushiriki katika ziara hizi za kimasomo?
Ya, ipo sababu.
Hebu tuambie ni kwa nini sasa?
Kwa sababu unapata kujifunza mambo mingi sana, na kutokana na kama sisi Wazanzibari sio watembezi, sasa ukija sehemu kama hizi unapata kujua mambo mingi sana.
Unawaambia nini wanafunzi wenzako ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria katika ziara hii ya kimasomo ambayo umefanya huku mkoani Arusha?
Mecha kuambia kwamba na wao itakapotokezea ziara nyingine wajitahidi sana waweze kuja, kwa sababu wanapata kusoma na kujifunza mambo mingi mingi sana, kama ambao mengine hawayajui na mengine wanayajua, wanapata kujifunza.
Okay, asante, shukran.